Assalamu alaikum, tupikeni cookies tamu tukitumia 3 ingredients: royal margarine kutoka Taifa na chapati flour na mayai guys. So simple, hizi cookies wa tamu mashallah mashallah mashallah. Only 3 ingredients ukiwa nazo: royal margarine, chapati flour na icing sugar na mayai. Unatia kikombe kimoja cha margarine, alafu unatia icing sugar half cup, unachanganya mpaka inakuwa soft. Unatia yai la kwanza, unakoroga, inachanganyikana vizuri na margarine yako na icing sugar, alafu unatia yai la pili guys, kama hivyo mnavyoniona. Mashallah, hizi cookies huwa tamu sana. Ikishachanganyikana, unachukua vanilla essence, alafu unatia na flavor nyingine yote upendayo. Hapo nikachukua unga wangu wa chapati flour, nikapima vikombe 2 na 1 tablespoon ya baking powder, nikachunga ndio nipate ile softness. Nikachanganya, unachanganya unga wako kwa mara tatu, unatia kidogo, unachanganya, unatia mpaka unapata hiyo yani hiyo ugumu unaotaka, yani huo softness. Alafu unasukuma donge lako, unachukua kata yako, shape ni wewe mwenye vile unavyotaka. Mimi nimependa kufanya shape ya namna hii. Kisha kata kama hivi, naweka kwa baking tray yangu, naenda kubake kwa moto 180 dakika 15 to 20 minutes zishaiva guys, mashallah. Design unaotaka unadunga dunga juu, zinatokea na design nzuri mashallah kama hizo zangu. Lakini before that una preheat oven yako moto 180 dakika kama 10. Guys, mashallah, ona cookies zangu mashallah mashallah, zilikuwa tamu, so crunchy. Unatafuta container yako unazieka, the more zinakaa the more zinakuwa crunchy, lakini unasubiri kwanza mpaka zipoe. Unga niliotumia ni chapati flour kutoka Taifa, royal margarine kutoka Taifa guys. Haya, na kikombe changu cha maziwa, Nescafe, kahawa vile upendavyo. Mashallah, hizi cookies zilikuwa tamu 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 ajab. Mayai niliotumia ni mayai mawili only. Mashallah.